Nataka nianze na maneno ya Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, indama takallama haula almaulid sharif mimman allafa wa sannafa ala ihtifali bilmaulid. Alimamu Suyuti miongoni mwa walioandika wakatuletea maneno swafi kuhusiana na kufaa Waislamu kukutana kwa ajili ya kumsherehekea Mtume Muhammad ni Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala. Katika maneno yake mengi, nataka nianze na maneno haya. Anasema, min suluki ta'dhimi almu'azzami yajibu an tustawfa thalathatu umurin awwala, ili kumtukuza anayepaswa kutukuzwa, njia bora ya kumtukuza anayestahiki kutukuzwa ni lazima yatimie mambo matatu. Mambo matatu yakitimia, umefunguka mlango bora wa kumpa hishma na kumpa hadhi na kumtukuza yule anayestahiki kutukuzwa. Yakamilike mambo matatu. Awaluha maarifatuhu, la kwanza ni kumjua. Haiwezekani kwa njia yoyote ile kumtukuza yoyote yule ambaye humtambui. Lazima kwanza umtambue, halafu yatafuata mengine, ikiwa ni pamoja na kumtukuza. Kama hatambuliki, basi hatotukuzwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa twataka kumuadhimisha haqqa ta'dhimihi, yajibu an na'rifahu awalan, lazima tuanzie kwenye nukta ya kumjua. Faya ayuha alahbab, hal nahnu na'rifu rasulallah? Sie tunamjua Bwana Mtume Muhammad, tunaijua kadri yake, tunajua hadhi yake, tunajua cheo na thamani yake, tunaijua nafasi yake Bwana Mtume katika maisha yetu na katika nyoyo zetu. Ikiwa hatukuanza na nukta ya kumjua, hatuwezi kumtukuza sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Idhan usikum wa nafsi awalan an na'rifa miqdara wa mazaya rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Lazima kwanza aanze kujulikana, na hapa tutazungumza namna itakikanavyo kumjua. Imamu Suyuti ametaja jambo la pili, thaniha mahabbatuhu, lazima sasa kumpenda. Ukisha kumfahamu mtu, lengo lako ni kumtukuza, ni kumuadhimisha, tayari umeshamjua, sasa unatakiwa kumpenda. Umpende. Asiyekupenda abadan hawezi kukutukuza. Ukiona kuna anayekutukuza, lililotangulia kwenye moyo wake kwanza ni kukupenda. Hatukuzwi asiyependa. Ayuha alikhwa, kuna msemo wa Kiswahili, watilka makalatun kabiha. Uko msemo mbaya mno wa Kiswahili na unaheshimika msemo huo, unasema asiyekujua hakuthamini. Waswahili wana lugha yao hiyo, wanasema asiyekujua hakuthamini. Huu sio msemo mzuri. Al-Imamu Abu Shama ambaye ni mmoja wapo kati ya walimu wa Imamu Nawawi rahimahullah alisema hivi: watu wote katika ulimwengu unatakiwa kuwaheshimu. Ihtarimil kulla, muheshimu kila mmoja, lakini yule usiyemjua umuheshimu zaidi kuliko ya wale unaowajua. Mwenyezi Mungu ameficha mambo yake matukufu kwa baadhi ya watu, na hutokea wale watu wakawa hawafahamiki. Kwa hivyo usimdharau mtu kwa mujarrad wa kuwa tu humjui, bali yule usiyemjua inafaa umuheshimu zaidi kwa hakika kuliko hata wale uliowajua. Wa hahuna uridu an utiyakum mithalan fi alqissati alwaqi'a rawaituha ana. Nataka nikupeni mfano wa kisa na mpokezi wa kisa hicho ni mimi. Siku fulani nilisafiri nikenda kwenye mkoa mmoja huko bara. Ule mkoa unaitwa Mwanza. Nataraji wengi mnapajua Mwanza. Nimemaliza kuzunguka na haja zangu pale Mwanza, ikawa sasa nataka kurudi kusafiri. Nimefika uwanja wa ndege, Nikajitazama kwenye mifuko yangu, ikawa sikuwa na pesa japo ndogo, ikawa nahitajia nipate benki. Siku zile kulikuwa hakujaja mambo ya kisasa ya ATM haya na hivi, inabidi lazima ukapange foleni benki. Nikatoka Mwanza. Kwa wale mnaopajua vizuri Mwanza, ukitoka uwanja wa ndege unakuja mjini, kuna mahala panaitwa Pasiasi. Nikafika pale, kuna tawi la benki la NMB. Fadakhaltu albank, nikaingia kwenye benki ile, lakini alwaktu la yasmahu lidhalik, ule muda niloingia benki hautoshi kushughulika na mambo ya benki ili niwahi kwenda kusafiri. Nikamwita mtu mmoja, daautu rajulan min almuwadhafina fil bank, katika wale maofisa wa pale benki nikamwita mmoja, nikamwambia ndugu yangu, naomba unisaidie, nimebakisha nusu saa, natakiwa kurudi airport kusafiri, na mimi sina chochote, nataka nipate pesa kidogo hapa alafu niwahi kusafiri. Alinijibu majibu mabaya sana. Nilikwisha msamehe min dhaka alyaumi ila yaumi ddin, nimekwisha msamehe leo mpaka kiyama mtu yule. Nataja kisa chake kwa njia ya darsa hapa. Akanipa maneno mabaya na maneno yenyewe mengi, la yakadu yuhsiha kitabu hafidh, maneno tele mabaya kanambia. Nikamwambia al-akhi al-fadhil, ilikuwa inakutosha kunambia tu kama msaada nitapata au msaada siupati. Umetumia nguvu kubwa sana kuninyima msaada huu, yarhamukallah. Mimi nikatoka pale benki nikenda nikasafiri, walhamdulillah, nikafika Dar es Salaam salama. Famadhat al-ayyam, yamepita masiku. Baada mudhiyi al-ayyam, siku moja nyumbani kwangu nimeuona mlango unagongwa, mlango umefunguliwa, nimewapata wanaingia ndani watu watano. Kati ya hawa watano mmoja ni mtumishi wa benki kule Pasiasi, yule alonijibu maneno mabaya. Lakini mfano wao ni kama mfano wa ikhwatu Yusuf, lamma dakhalu ala Yusuf arafahum wa hum lahu munkirun, walipoingia kwa Yusuf aliwajua, lakini wao walikuwa hawakumjua. Ndiyo mfano wangu na huyu mtu wa benki. Wamekuja na haja kubwa, na haja hii wamepewa irshadi na taujihi ya kwamba anayeweza kujaribu kuitatua ni mimi. Wa ma'ala asafil kabir, mwenye haja yenyewe ni huyu mtu wa benki. Hawa wanne wamemsindikiza tu. Farahabtu bihim, mimi nikawakaribisha. Nilipowakaribisha nikawasikiliza, na kweli baada ya kusikia jambo lao nikakiri, nikaamini bitaufiki llah naweza kulitatua. Lakini kabla ya kulitatua nilimuuliza yule bwana wa benki, hal tadhkuruni, ndugu yangu unanikumbuka? Unanikumbuka mie? Ataarifu man ana? Anambia wallahi sikukumbuki. Nikamwambia habari ya benki kule Mwanza mnaendeleaje? Kule Mwanza shughuli zenu pale benki zinakwenda vizuri? Sasa hapa akashtuka, akaona huyu anajua kuwa mimi nafanya kazi benki. Nikamwambia naam, pale Pasiasi pale NMB pale mahali penu mnaendelea vizuri? Fatahayar, namuona kaemewa, ananitazama. Sasa dhamiri yangu sio kumwaibisha, nilitaka mfundisha jambo. Nikamkumbusha kile kisa. Fa akhadha yabki bukaan shadida, akaingia kulia. Nikamwambia maneno sawa na maneno ya Nabiullahi Yusuf kwa ndugu zake, la tathriba alyawma alaikum yaghfirullahu lakum, hapana lawama, sikulaumu, nilitaka tukumbukane tujuane, isipokuwa na kufundisha kwenye huu ulimwengu waheshimu watu wote, asiweko mtu unayemdharau. La tahkiranna ahada, usimdharau yoyote katika viumbe wa Allah. Hata kama leo utamuona ana hadhi ndogo na kima kidogo kwako, hujui kesho atakuwa nani mtu yule, hujui utaangukia kesho mikononi kwa nani. Idhan waheshimu watu wote, lakini usiyemjua muheshimu zaidi ya unaowajua. Mimi nikatatua jambo lake, akaingia mfukoni maskini, jambo lenyewe ni la bure, akanitolea bahasha ina shilingi milioni 2. Nikamwambia innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, mimi nimekusaidia na wewe utanisaidia kesho ya akhi. Hakuridhika, lakini binadamu ana moyo mmoja tu, Allah anatuambia ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfihi, sote tuna moyo mmoja mmoja. Ile habari ya kuwa sitaki ile milioni 2, kana yajri ala tarafi lisani la ala samimi qalbi. Habari ya kwamba milioni 2 sikuitaka, ndugu Waislamu, tuelewaneni lugha hii, ilikuwa inatoka kwenye ulimi, sio moyoni. Hakika ni kuwa milioni 2 nilikuwa naitaka, lakini nikamwambia la, hii milioni 2 siitaki bwana, lakini naomba dua, naomba dua asije akaghairi kweli, ikawa tena ndio hanipi ile milioni 2. Wakasimama watu wale, na ni kweli wanaondoka, lakini baada fataratin yasira, kumbe kuna mmoja wao alikabidhiwa ile bahasha na ni mtu mzima, akarudi nayo ndani. Nikamwambia napokea hii bahasha kwa sababu ya hadhi yako, ni mtu mzima, mtu ambaye kaota mvi katika Uislamu mpaka Mwenyezi Mungu anamstahi, madhali ni wewe umekuja, basi nitapokea bahasha hii. Kumbe nilikwisha ipokea min awwalil marra maanawiyan, toka mwanzo nilishaipokea. Maladhi yani hadha, ule msemo wa Waswahili asiyekujua hakuthamini ni msemo mbaya, haufai kuzingatiwa, bali usiyemjua mthamini sana kuliko wale unaowajua. Ayuha alikhwa, an-nuqtatu al-ula lita'dhimi rasulillah sallallahu alayhi wasallama ma'rifatuhu awalan, ili kumtukuza bwana mtume eneo la kwanza ni kuanza kumjua. Mimi nafahamu na ulama waliokaa hapa wanafahamu, na nyinyi ninakudhanieni kuwa mnafahamu. Kila mmoja kati yetu ana kiwango chake hasa cha kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haiwezekani hapa ikawa kuna mtu hamjui mtume bilkulia, yani hajui kabisa angalau jina lake. La, sote tunamjua mtume. Na kwa nini isiwe hivyo? Nahnu nadhkuru ismahu fi salawati alkhamsi fi alyawmi wal-laila, kila siku tunamtaja bwana mtume Muhammad katika swala, na tumeswali maghribi hapa. Aliyeswali alikaa kitako mutashahidan waqala wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sote tumemtaja bwana mtume. Waadhini wa misikiti yote duniani wanamtaja mtume sallallahu alayhi wasallam, wanaokimsala, bali mpaka wasiokuwa Waislamu jina la bwana mtume si jina geni kwenye masikio yao. Kila mmoja ana kima chake cha kumtambua mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasikia maneno yanasema, hadha arrajulu la yashqa jalisuhu, huyu ni mtu, arrajulu alladhi la yashqa jalisuhu, huyu ni mwanadamu wa ajabu ambaye mtu anayekaa naye pamoja hawezi kuwa shaqii, hawezi kuwa muovu maadamu ameketi pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliyasikia maneno hayo. Na riwaya nyingine asema la yashka man raahu, hawezi kuwa muovu aliyemuona. Kila aliyemuona mtume hawi muovu. Fasaala sail kaifa dhaka walakad jalasahu lkufaru, walikaa na mtume makafiri bidhati na wameendelea kuwa ashkia, bali kuna watu wamemuona bikaribin na wakaendelea kuwa muovu. Ikiwa ni kweli ukimuona mtume na kukaa naye huwi muovu, kaifa alkufari alladhina jalasuhu, wale makafiri waliokaa naye ilikuwaje? Faujiba anhu, akajibiwa akaambiwa, haulai lkufari almulhiduna raau shakhsiyata rasulillah walam yarau maaniyahu sallallahu alayhi wasallam. Makafiri waliomuona mtume waliiona dhati yake, walimuona ule ubinadamu wake, jismi maniyatuhu, ule utu wake na umbile lake waliliona, lakini hawakuiona wala hawakuijua maana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliyeyajua maana ya mtume akaiona risala, na wala sio kuona Muhammad tu, aliiona risala fi jismi Muhammad, fahadha la yashka abada, anaiona risala ya mtume na maani aloyabeba mtume abadan, hawezi kuwa muovu. Ndugu Waislamu, kumuadhimisha bwana mtume kwa maneno ya Imamu Suyuti, tuanze kwanza kumjua. Wa kaifa naarifuhu, tutamjua vipi? Liko jambo la kusikitisha, wa ana adhkuruhu lakum, liko jambo Muislamu akiwa nalo hilo ni aibu Na mimi baada ya hilo siijui aibu nyingine. Waislamu leo na walasafi aladhimi wengine na hapa Zanzibari haijui nasabu ya mtume angalau majina matatu baada ya jina la kwanza. Yani idha saalta shakhsan atarifu nasaba rasulillah, unaijua nasabu ya mtume? Akiwa anajua kidogo atakwambia huwa Muhammad bin Abdullah, huyu ni Muhammad bin Abd, ataishia hapa, hajui kingine baada ya hapa. Kwangu mimi huo ni msiba mkubwa sana. Kwa sababu gani? Wako watu baadhi yenu wallahi alazim mumehifadhi nasabu za wachezaji wa mipira, munawajua wachezaji mipira wazee wao, ma'al ajdadi almutakaddimin, mnajua mpaka mishahara wanayolipwa. Yani mlichoshindwa ni kuhifadhi nasabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huu unauona msiba na aibu, na pengine baada ya hii hakuna aibu nyingine. Ni kwa nini? Kwa sababu hatutaka kumjua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tumjue mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Tutamjua vipi? Tutamjua vipi bwana mtume? Sisi hatukuweko zama zake, hatukukirimiwa kumuona. Wako baadhi ya watu wema na Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwao. Innahum yarauna an-nabiyya manaman kulla lailatin, wako watu wema wanamuona bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye usingizi kila siku. Kuna watu wanamuona mtume pata riziki hiyo. Ya Rab, na siye Mungu utupe riziki kama hiyo. Sisi hatujamuona. We ukilala usingizini, badala ya kumuota mtume unaota wachezaji wa mpira, mara nyingine unaota vibwengo wa baharini hapa, kwa sababu ndio watu unawapenda. Ya Rab, lakini humuoti mtume hata siku moja. Tumeambiwa sisi, man ahabba shay'an akthara minhu dhikra, anayekipenda kitu basi huwa anakikumbuka sana, huwa anakitaja sana. Madhali wewe umependa sana masuala ya mpira, wallahi utaota mechi za wahuni wanacheza, mechi za wahuni wanacheza cheza tu hapa. Nasema wahuni kwa sababu mtaniwia radhi, mie katika mambo haya ya mipira sijawahi kuwa mpenzi toka nilipozaliwa, na namuomba Allah anilinde kabisa. Mie sina timu, sina mpira ni upendao wala siutaki, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Timu yangu mimi na chama changu, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na nimetosha kuwa katika timu hiyo. Mtu mmoja aliniambia bwana, akanifurahisha, ananiambia shekhe bwana, mie sipendi mpira kabisa, lakini ikifungwa Simba naumia. Yeye kanambia hayo, mimi mpira siupendi kabisa bwana, lakini siku Simba ikifungwa akadu yakadu kalbi an yanfatira, karibu moyo wangu uchanike chanike kwa maumivu, lakini sipendi mpira mie. Nikajua huyu si kweli, huyu ndio katika wapenzi wakubwa wa mpira. Watukufu wa Islam, tunamjuaje bwana mtume? Tunamjua bwana mtume kwa msaada wa Allah na kwa msaada wake mwenyewe bwana mtume. Aliyetutambulisha mtume ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, ayatin bal jamii al-Qur'an al-Karim min surati al-Fatiha ila surati an-Nas. Qur'an yote kutoka surati al-Fatiha mpaka surati an-Nas ni kazi ya Mwenyezi Mungu kututambulisha mtume Muhammad ni nani. Idha nadharta ila al-Qur'an al-Karim wa rakazta an-nadhara fihi satajidu isma Muhammadin wa qimatahu fi kulli nuqtatin min niqati al-Qur'an al-Karim. Ukiitizama Qur'ani vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, kwenye kila eneo utaiona hadhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yule mmoja aliuliza, in kuntum takuluna hadha, ikiwa maneno yenu ndiyo hayo, mnatuambia Qur'ani nzima inamtaja Mtume, Qur'ani yote imemsifu Mtume, fama kaulukum fi surati al-Masad tabbat yada abi lahabin wa tabba. Sasa tabbat yada imemtaja Mtume vipi? Ndio imemtukuzaje? Tukamwambia katika sura kwenye Qur'ani iliyomsifu mno bwana Mtume ni Suratul Masad. Suratul Masad ndio ilomsifu zaidi. Limadha? Kwa sababu alikuja kafiri Abdul Uzza, Abu Lahabi, wa huwa ahadu a'mamihi, amekuja akamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Matusi aliyotukanwa Mtume, Allah min fauqi sab'i samawatin, kwa kuizingatia hadhi na heshima ya mtume wake, Allah ndiye aliyetoka kuyajibu matusi yale. Matusi ya Abu Lahabi hayakujibiwa na mtume, yamejibiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hapa huioni fahari ya mtume?
Wewe ukiwa naye baba au ukiwa naye kiongozi unaishi kwenye uchungaji wake, amekuja mwenye kuja amekutukana kakudhalilisha, akatoka baba yako kukutetea na kukujibia matusi yale, unaionaje fahari yako wakati huo? Itakuwaje mtume katukanwa, ametokeza Mwenyezi Mungu kumtetea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Katika Suratul Masad ndipo kwenye sifa kubwa sana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, aya za Qur'ani zimetuambia mtume ni nani. Awaluha katika Suratul Maida aya nambari 15, ikra'u ma'iya al-Qur'an al-Karim. Fi Suratul Maida Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye aya ya 15, anasema kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, imekujieni kutoka kwa Mola wenu nuru na kitabu chenye kuweka wazi mambo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiyo nuru. Idha nadharta fi kibari ulamai tafsiri ajmaihim, utaona wameeleza hapa kad jaakum min Allahi nuru, almaqsud bin nuri huna huwa Rasulullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah kaanza kututambulisha wazi wazi iliyokuja duniani kutujia sisi ni nuru. Kwa hiyo bwana mtume ni nuru kwa kutambulishwa na Allah mwenyewe. Lazima tufahamu hivyo, tujue sisi tunaye mtume ambaye anazingatiwa kuwa yeye ni nuru bilisani alqurani alkarim. Imekuja tena ni nuru. Nuru ni aksam, anuru aksamun, nuru ni mafungu mengi ndugu Waislamu. Nuru hui vipi? Malaika ni nuru, khalaqahumullahu ta'ala ajsamahum nuraniya. Malaika nao ni nuru, lakini kuna nuru shams, kuna nuru alqamar, kuna nuru llaili wan nahar. Kullu hadhihi alanwari min nuri nabii almukhtari. Nuru ya jua, nuru ya mwezi, nuru ya usiku, nuru ya mchana, nuru ya kila unachokijua, asli yake ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio Allah kasema kad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Bwana Mtume ni nuru. Allah ameendelea kutuambia, ametuambia kazi yake, ametuijia mtume ni nuru. Hii nuru kazi yake nini? Faqala fi surati al-Fath, Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar. Huna yu'linu Allahu rabbuna risalata nabiyihi Muhammadun rasulullah. Kazi ya hii nuru ni risala. Nuru imetuijia, nuru hiyo inaitwa Muhammad, na kazi ya nuru hiyo ni ujumbe, ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bwana mtume ni nuru na bwana mtume ni mtume. Jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, na ni nuru Muhammadur Rasulullah. Bwana mtume ni mtume wa Allah. Ayuha alikhwa, mtume huyu amekuja kutoka wapi? Asli yake wapi? Yakulu subhana fi surati Tauba awakhiri sura, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Aslu nabii min anfusikum, wa fi qiraa min anfasikum. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujieni mtume min anfusikum, walmaana huna binadamu mwenzenu. Amekujieni mtume anayetokana nanyi wenyewe, ni mtu mwenzenu, munazo tofauti kati yenu na yeye, lakini ni binadamu mwenzenu. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwa, Mwenyezi Mungu amemtangaza mtume wake kwenye Qur'an Karim, na lazima tuanze kuambiwa na Mungu mwenyewe. Kumjua mtume wa kwanza kutueleza, inabidi awe yule aliyemtuma. Yeye ndio ana maneno fasaha kama haya ya kufanya tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tutaelezwa na nani? Nani atatuambia risala? Na mtume kaeleza huyu ni mtume wake na akapingwa. Je, angajieleza mwenyewe ingekuwaje? Angetoka hadharani, ana rasulullah ilaikum, hakuna mtetezi anayethibitisha yale maneno, kungekuwa na hali gani ya kupingwa? Hamkukusikia kisa katika kadhaya ya Isra na Mi'raj? Ile asubuhi aliporejea mtume hamkuona mambo? Ameambiwa bwana mtume ataje habari ya msikiti wa Aqsa. In kunta dhahabta ila almasjid al-Aqsa fasifhu lana walam yakun an-nabiy dhahaba liyasifa almasjid wa kana alwaqtu layla.
Kenda kule mbinguni usiku, na hakwenda kwa kazi ya kukagua msikiti. Lakini Mwenyezi Mungu amerahisisha jambo, fa idha bin nabii yasifu almasjid kaannahu waqifun fihi, akaanza kuueleza ule msikiti ulivyo. Sikilizeni habari hii. Falamma sami'u alwasfa min rasulillah kadhabu wa anadu waqalu innal wasfa sadiqun lakinna alwasifa kadhabun. Sifa zilizotoka za huu msikiti, hizi sifa ni sawa, ameueleza vizuri, sifa ndio zenyewe, lakini huyu mtoa sifa ndio tatizo. Tatizo ni huyu mtoaji wa sifa. Sifa ni kweli bwana, Aqsa ndio ilivyo, lakini anayetoa sifa ni muongo. Ya salam, amesema kweli ni muongo. Itakuwaje hali kama angesema si kweli? Angefanywaje? Kwa hiyo lazima Mungu mwenyewe aanze kutueleza mtume ni nani, na Qur'ani nzima inafanya kazi hiyo.